Karibuni sana wanahabari katika mkutano huu. Tumewaita kwanza, tuna mambo machache ya kuzungumza na wapenzi wa soka wa hapa Tanzania. Pembeni yangu ninaye afisa habari wa timu ya
Aigle Noir.
Aigle Noir kutoka Burundi. Ni Kifaransa, kwa hiyo sisi Kiingereza nasema Eagle Noir kwa sababu ndio ile Black Eagle. Sasa kuna machache ambayo tunapenda kuzungumza na nyinyi. Kwanza ningetoa briefing tu ya hali ya maandalizi jinsi yalivyo kwa ujumla wake tangu tumeanza mpaka hivi sasa na tunakoelekea kwa siku ya kesho. Kwa 90% maandalizi yamekamilika kuanzia uwanja, sound na kila kitu, na kama ambavyo mnafahamu kwamba jana kulikuwa kuna sound check pale. Watu walitua na chopa wakafanya sound check wakaondoka, na kuna surprise nyingi ambazo zimeandaliwa kwa wale ambao baadaye tutakwenda uwanja wa Taifa kuona, uwanja wa Benjamin Mkapa kuona jinsi hali ilivyo. Wageni wetu waliwasili jana na kama mnavyoona wapo na viongozi wako pale. Timu imepumzika na jana walipata nafasi ya kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Chuo cha Sheria ambao tunautumiaga sisi Yanga, na leo tutakuwa nao kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo tutatangulia sisi kufanya mazoezi kwa saa 1, saa 10 kamili, halafu tutawapisha wenzetu na wao wauzoee ule uwanja kwa saa 11 mpaka saa 12 jioni. Na baada ya hapo makocha watapata nafasi ya kuzungumza kwa pamoja jinsi walivyoziandaa timu zao. Mimi kama afisa habari wa Yanga yangu leo ni kuwaeleza kwamba tayari tumekwisha funga mauzo ya tiketi za VIP A na zile ambazo tulikuwa za Royal kwa sababu zimejaa. Sasa hivi tunaelekea kufunga mauzo ya tiketi za VIP B kwa sababu nazo zinakaribia kujaa. Kwa hiyo wapenzi na mashabiki wa Yanga ni muda wao sasa kuwahi kuchangamkia tiketi. Kila kitu kimekamilika na kilichopo sasa hivi kwenye magari yetu kule ni foleni, ili kila mtu anataka kukata tiketi yake ili aweze kuwahi kuangalia hicho kilele chenyewe cha wiki ya wananchi kuna nini na nini na nini. Niwaambie tumewaandalia mambo mengi ambayo kwa kweli pamoja na mchezo wa mpira kutakuwa na burudani za muziki za wasanii mbalimbali. Sisi kama Yanga tuko vizuri na kikosi kimesajiliwa kwa gharama kubwa sana. Nikwambie bwana mkubwa kwamba tuna kikosi cha zaidi ya bilioni 2.5 msimu huu ambacho mnaenda kukutana nacho kesho. Sijui upande wenu. Na tuna kikosi ambacho kinajumuisha mataifa 8 ya Afrika. Sijui upande wenu, mtatuambia. Lakini hiki kikosi ni kikosi kinachokwenda, tunataraji kwamba tunakijenga msimu huu kwa ligi ya ndani, lakini kiende kikachukue Champions League msimu unaokuja. Kwa hiyo sijui nyinyi mtakuwa mmejiandaje kutukabili hapo. Tuna Karinyo, tuna Tonombo Mukoko yupo pale, tuna Tuisila Kisinda, nadhani mnawafahamu. Kwa hiyo wapo pale. Tuna Faisal Salum, fundi wa mpira Tanzania. Yaani akishika mpira hata wewe utainuka tu utashangilia. Kwa hiyo yupo pale, utakwenda kumuona. Tuna beki ambaye washambuliaji wenu sijui atapitaje, sijui atafanya nini, anaitwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Tuna beki mwingine mahiri anaitwa Lamine Moro, huyu anatoka Ghana, ni hatari. Sijui mmejiandaaje kufika kwenye lango letu kwa washambuliaji wenu. Sijui ni wa Burundi tu pale, sijui mmewatoa wapi wengine, utatueleza hapo. Kwa hiyo sisi tuna kikosi imara ambacho kimejiandaa kwa siku tangu tarehe 10, na wale wageni wamekuja wana siku kama 5. Kwa hiyo wote wako vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kutoa burudani ya kutosha, lakini pia hawa wageni wetu kuambia kwamba wanapokuja Tanzania waje kwa tahadhari, hata kwenye michuano ya ligi na ya ligi ya mabingwa au ya kimataifa, waje kwa tahadhari kwamba kuna timu kali. Tunataka tukaonyeshe makali ambayo tumeamua kuwekeza msimu huu. Kwa haya machache nitamalizia hapo baadaye, lakini nimpe nafasi mwenzangu kwa sababu kidogo wao wana ratiba ngumu, naye azungumze machache na wanahabari. Huyu ni mwanahabari mwenzetu, kwa naye atueleze jinsi walivyojiandaa mpaka kufikia kwenye mchezo wa kesho.